Huyu huyu aliyekuwa vile yule yule, ni kwa sababu ameruhusu maarifa ya kimungu yameingia ndani yake, nayo yamebadilisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ili volume yako iongezeke ya kumpenda Mungu, zama kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo uzima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tunizungumzie faida za kumpenda Mungu kutoka kwenye hili andiko la msingi. Faida ya kwanza, utapendwa na Mungu na Yesu atajidhihirisha kwako. Faida za kumpenda Mungu, faida za kuzishika amri za Mungu, faida za kulishika neno lake. Kitu cha kwanza kwenye neno, kwenye andiko letu la msingi, kitu cha kwanza, faida ya kwanza, utapendwa na Mungu na Yesu atajidhihirisha kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika SOMO la leo kuna kitu Mungu ambacho amekiandaa. Nina note point ya baba alisema hivi, anasema miujiza na ishara zinajidhihirisha kwa mtu ambaye yuko tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe unapompenda Mungu, Mungu atakupenda. Utapendwa na Mungu na Yesu atajidhihirisha kwako. Yohana 14 ule mstari wa 21. Neno la Bwana linasema, mstari wa 21, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu. Haleluya. Nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Haleluya. Unatamani Mungu ajidhihirishe ndani yako, ongeza kumpenda Mungu aliye hai. Ongeza kumpenda Mungu aliye hai. Unatamani ishara, maajabu na miujiza vionekane kupitia wewe. Ongeza kumpenda Mungu aliye hai. Ongeza kumlingana Mungu aliye hai. Anasema yeye atakayempenda na kuzishika amri zake, Baba pamoja na Mwana wao watampenda nao watajidhihirisha kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, wewe ni mwimbaji? Unatamani ukiimba watu waone nguvu ya Mungu aliye hai, waone udhihirisho wa Mungu aliye hai? Ongeza juhudi, mtu wa Mungu, kumpenda Mungu aliye hai. Pale ulipokuwa unampenda, ongeza nyingine tena. Mwambie Bwana, nataka ujidhihirishe ndani yangu. Na amesema mtu akikupenda na akizishika amri zako, nawe utampenda na utajidhihirisha kwako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Najua huwa najiuliza hivi kina Paulo wenyewe walikuwa na nini mpaka vile vivuli vyao tu watu wanapona? Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Tuongeze kumpenda Mungu aliye hai. Tuongeze kumpenda Mungu aliye hai. Na kumpenda, tunampenda vipi? Kuzishika amri za Mungu aliye hai. Kuzishika amri zake kukoja? Ni kuyafanya mapenzi ya Mungu aliye hai. Haleluya. Wewe ni wa thamani machoni pa Bwana. Ongeza thamani yako, ongeza thamani yako katika kumpenda Mungu aliye hai. Hakika Mungu hatakuacha jinsi ulivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani katika kumpenda Mungu, yaani kwenye kazi ya Mungu wala hata usukumi. Yaani ni heri ukaonekana ni kiherehere kwenye kazi ya Mungu aliye hai, kwa sababu unajua ni wapi unapokwenda. Baba anasema nikipindisha pindisha leo hii kweli ya Mungu, kuna siku nitaenda kutolea hesabu. Hatupo kwa ajili ya kufurahishana, lakini tupo kwa ajili ya kuambiana ukweli ili tumuone Mungu aliye hai.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ongeza kumpenda Mungu.